Kwa niaba ya wasikilizaji wa 98.1 Wapo Radio FM, watazamaji wa Wapo TV pale YouTube, lakini vile vile wanaofuatilia kupitia ukurasa wa Bishop Sylvester Gamanywa pale Facebook, na wote ambao wanasoma gazeti pendwa kabisa, gazeti Msema Kweli.
Ya Wahishi.
Na maswali ya leo Baba Askofu yanahoji. Askofu, kuna watu wanahoji kuhusu injili ya wokovu inayohubiriwa hivi sasa. Ni kwa nini inawavuta zaidi watu walio masikini na wenye dhiki ndio waliojaa katika makanisa ya waliookoka, lakini watu matajiri wenye vyeo vikubwa na watu maarufu mbona hawaokoki na kujiunga na makanisa ya wokovu? Lakini pia, au injili ya wokovu wa mbinguni ni kwa ajili ya watu masikini pekee, kama yule masikini Lazaro aliyekwenda mahali pema, lakini sio kwa ajili ya matajiri wakubwa na maarufu ambao ni kama yule tajiri aliyekwenda kule motoni? Karibu Baba Askofu.
Una hakika? Nianze kukosoa hiyo dhana potofu ya hicho kisa cha tajiri na maskini Lazaro. Kimeandikwa kwenye Luka 16 kuanzia mstari ya 19 nadhani na kuendelea mpaka 30.
Ndiyo.
Dhana potofu ni hiyo kwamba kwa sababu imeandikwa tajiri alienda kuzimu mahali penye mateso, na maskini Lazaro aliyekuwa anakula makombo mezani kwake alipokufa akaenda kifuani pa Ibrahimu ambapo ni mahali pema. Kwa dhana hiyo, tafsiri potofu ni kwamba matajiri ni wakwenda motoni na masikini ndio wanaokwenda peponi au mbinguni. Hiyo ni dhana potofu. Wako matajiri waliookoka vizuri tu na wanakwenda mbinguni. Pili, na nitakupa ushahidi wake baadaye. Pili, wako maskini wengi wanaokwenda motoni. Kwa hiyo muktadha wa kisa hicho haukuwa na maana hiyo. Kile alichomaanisha Yesu, alikuwa anaeleza jinsi tajiri alivyotumia utajiri wake kwa kujinufaisha kwa anasa na kujikinai mwenyewe, na hakuweza kutumia utajiri wake kusaidia wahitaji wakiwemo maskini, na alikuwa hamchi Mungu, alikuwa anajiabudu mwenyewe na utajiri wake. Sasa alipokufa akaenda kule kwenye mateso. Yule maskini Lazaro, si kwa sababu alienda kifuani kwa Ibrahimu kwa sababu alikuwa maskini, ni kwa sababu katika mazingira yake na changamoto za kiafya alizokuwa nazo na kiuchumi, moyoni alimcha Mungu, na hata akawa anamshukuru tajiri kwa makombo anayopewa. Hicho ndicho kilichomfanya akaenda kifuani kwa Ibrahimu, si kwa sababu alikuwa maskini, ni kwa sababu alimcha Mungu katika mazingira yale na akastahimili, akawa mnyenyekevu. Tajiri yeye akajikinai, hakumcha Mungu na akautumia utajiri wake kwa anasa tu, na ndicho Yesu alichomaanisha. Sasa point ya Yesu ilikuwa ni nini? Wote wako kuzimu, wamekufa. Tajiri kagundua kwamba kuna ndugu zake ambao wanaendelea kutumbua huko duniani kama alivyokuwa akitumbua yeye. Akamwomba Ibrahimu, naomba utume huyo Lazaro aende kule duniani akawaambie ndugu zangu watubu, wasiishi maisha niliyokuwa nikiishi, watakuja mahali pabaya.
Ibrahimu akamwambia, kule duniani kuna kina Gamanywa wanahubiri injili ya wokovu. Kama ndugu zako hawatawasikia kina Gamanywa wakihubiri BCIC Mbezi Beach, hata akifufuka mtu kutoka kuzimu hawatamsikia. Ilikuwa ndiyo maana ya hicho kisa. Sasa nijibu swali lako, kwa sababu hiyo ilikuwa nasahihisha hiyo dhana potofu. Umesema kwa nini matajiri na wakubwa wenye vyeo hawaokoki na kuingia kwenye makanisa ya wokovu? Sijui kama hao waliouliza swali hilo wamefanya utafiti rasmi na wana takwimu hizo, lakini ukweli ni kwamba kweli wale ambao wanaonekana kiuchumi na kinafasi katika jamii wengi hawana imani hiyo ya wokovu. Si kwamba hawasikii au hawajasikia au hawajaambiwa, wanasikia, lakini kwa nini hawaokoki? Nadhani ni kujibu kimaandiko, nisikupe maoni yangu binafsi, ni kujibu kimaandiko ikusaidie kujua na wenzako ni kwa nini. Ngoja nikupe maandiko, naye sio mahubiri, najibu swali lako. Sababu ya kwanza ya matajiri kutokuokoka ni kiburi cha utajiri na vyeo. Kiburi cha utajiri na vyeo. Nitakusomea maandiko ya Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 29. Imeandikwa, maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu, ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini, si wengi wenye nguvu, yani wenye fedha, si wengi wenye cheo walioitwa, yani waliokubali wokovu, bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia awaaibishe wenye hekima. Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu. Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, naam, vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vile vilivyoko. Mwenye mwili awaye yote asije akajisifu mbele za Mungu. Unasikia hiyo? Alichokuwa anamaanisha hapa si kwamba wamebaguliwa matajiri na wenye vyeo na wenye na walio maarufu katika jamii. Hapana. Kiburi chao na dharau kimewafanya wakatae injili ya wokovu. Na hawa ambao unawaita maskini, wao wamepokea hiyo injili ya wokovu. Kupitia hao Mungu ameamua kumimina kipawa cha Roho Mtakatifu ndani ya hao, na karama za utendaji wa ishara na miujiza zinapitia kwenye mikono yao, na hawa wanaona vitu vinavyofanywa na hawa. Si Petro na Yohana walimponya mlemavu wa miguu, halafu watu wakashangaa, hawa jamaa hawajaenda shule kabisa. Ni kitu gani kimefanyika mpaka wakafanya tukio hili? Hapo Mungu anaangalia unyenyekevu na kujishusha bila kujali hadhi na tabaka ya mtu. Kwa hiyo kwanza ni kiburi na majivuno ya utajiri na vyeo. Lakini ya pili, sababu ya pili kwa nini matajiri kama wanavyosema na wenye vyeo hawaokoki ni kwa sababu wanategemea na kuabudu utajiri na vyeo badala ya Mungu. Hii unaipata kwenye kisa cha Yesu alipotokewa na kijana tajiri Akaja akasema, nataka kwenda peponi, nifanyeje? Yesu akamwambia, si unazijua sheria na amri, zishike. Akasema, toka utoto nimeshika. Sasa Yesu akamjibu, ukitaka kuwa mkamilifu, nenda kauze mali zote ulizonazo, wape maskini, alafu njoo nifuate wewe. Akaondoka kwa huzuni bila kuaga. Imeandikwa kwa kuwa alikuwa na mali nyingi. Ukisoma katika Mathayo 19 21 mpaka 26 ndio utakuta kuna kisa hicho. Sasa Yesu akatamka maneno magumu akasema, ni rahisi ngamia kupita katika tundu la sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Si kwa sababu matajiri hawatakiwi kuokoka, kwa sababu wanaabudu mali na vyeo, ndiyo maana kuingia mbinguni kwao ni ngumu. Na Yesu alizungumza, hamwezi kutumikia mabwana wawili. Lakini nimalizie kwa kujibu kwamba wako matajiri waliookoka na Biblia inawatambua. Katika waraka wa kwanza wa Timotheo sura ya 6 mstari wa 17 mpaka 19, nitasoma hapo. Anasema, walio matajiri wa ulimwengu wa sasa waagize wasijivune. Manake waliokoka wamo kanisani, walio matajiri wa sasa wa ulimwengu wa sasa waagize wasijivune wala wasiutumainie utajiri usio yakini, kwa sababu ndio jaribu kubwa la matajiri, bali wamtumaini Mungu atupaye vitu vyote kwa wingi ili tuvitumie kwa furaha. Watende mema, wawe matajiri kwa kutenda mema, wawe tayari kutoa mali zao, kitu ambacho yule tajiri kilimshinda. Washirikiane na wengine kwa moyo, huku wakijiwekea akiba iwe msingi mzuri wakati ujao, ili wapate uzima ulio kweli kweli. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo matajiri wapo waliookoka, ila wakiwa kanisani wasijisahau wakawa kama matajiri ambao hawajaokoka, ambao wanautumainia utajiri, ambao wakifa wanauacha na wanajikuta wako kuzimu kama yule tajiri uliyesema habari zake.
Kwa uchache wa askofu, kwa niaba ya wanaofuatilia matangazo yetu moja kwa moja, umezungumzia matajiri ambao wapo ndani ya kanisa wasijivune. Vipi kwa ambao hawajaokoka, hawaamini Yesu Kristo na wana utajiri na ni watu maarufu, una nini neno gani kwao?
Neno kwanza, kuokoka ni kumkubali Yesu Kristo aliyekwisha kutoa dhabihu ya damu yake msalabani kutukomboa katika dhambi zetu. Na matajiri ni wenye dhambi, tena wa daraja la juu, katika maana ya kutenda dhambi. Haina maana maskini ni daraja la chini. Mtu akiwa na mali anaweza kafanya vitu vingi kwa kutumia mali zake. Kwani unaona kinayotokea kwa Putin kule na Ukraine? Kwa hiyo unataka mfano gani huo? Yaani ni kiburi tu. Sasa wale matajiri wenye vyeo wakitaka kuingia mbinguni inabidi washuke, wanyenyekee, wamkubali Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wao, ili mali hizo ziwatengenezee thawabu mbinguni ambayo haitapatikana kwa kutumia pesa hizo au mali hizo hapa duniani. Na kuokoka ni faida kubwa. Vinginevyo kuna siku utagundua tu kwamba hehe, nimechelewa. Na kuokoka ni kuwa tajiri kuliko matajiri wenye mali, kwa sababu unapata uzima wa milele, unapata nguvu za Roho Mtakatifu, kunakuwa na karama zinatenda kazi, vitu ambavyo ni supernatural, ni vitu ambavyo ni vya nguvu za kiungu ambavyo havinunuliwi Kwa fedha. Kwa hiyo tajiri akiokoka pamoja na mali zake, akajazwa Roho Mtakatifu, anakuwa tajiri kweli kweli, kwa sababu atafika mbinguni akiondoka hapa duniani. Matajiri wote, wenye vyeo wote, wenye majina maarufu wote, leo hii kwa sauti hii, karibu kwa Yesu, awe mchungaji wenu, awasafishe dhambi. Usiogope kwamba utafilisika. Ukija kwa Yesu, kama uliiba, hiyo ni shauri nyingine. Kama ulidhulumu, hiyo ni shauri nyingine. Lakini dhambi zako zitasamehewa. Utapata kamsukosuko kidogo tu, lakini baadaye Yesu atakuinua kuwaonyesha matajiri wenzako ambao hawajaokoka, wajue kwamba Yesu ana watu wote, matajiri na maskini sawa sawa. Asante sana.